Ndiyo, Bwana Yesu asifiwe, mtumishi wa Mungu. Nakusalimu tena katika jina la Bwana Yesu na nakukaribisha katika kipindi chetu kizuri kabisa, ni kipindi cha kulitafakari neno la Mungu. Na leo nina ujumbe mzuri sana, ujumbe unaotoka kwenye kile kitabu cha Waibrania. Waibrania ile sura ya 4 mstari ule wa 12. Maandiko matakatifu yanasema hivi. Maana neno la Mungu li hai tena lina nguvu, tena lina ukali kuliko upanga wa wote katao kuwili, tena la choma hata kuzigawanya nafsi na roho na viungo na mafuta yaliyomo ndani yake, tena li jepesi kuyatambua mawazo na makusudi ya moyo, wala hakuna kiumbe kisichokuwa wazi mbele zake, lakini vitu vyote vi utupu na kufunuliwa machoni pake yeye aliye na mambo yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu angalia, kuna sifa zinatajwa hapa ambazo ni za neno la Mungu. Maandiko matakatifu yanatuambia kwamba neno la Mungu kitu cha kwanza li hai. Lakini pia unajua kitu chenye uhai, si ndio? Neno la Mungu linatuambia kwamba neno la Mungu lina nguvu. Neno la Mungu lina uwezo wa kuchoma kiasi cha kuzigawanya nafsi na roho. Neno la Mungu linakata kuliko upanga ukatao kuwili. Lakini tunaambiwa kwamba pia neno la Mungu lina uwezo wa kutambua. Yaani neno la Mungu lina ufahamu wa kutambua mawazo ya mtu, kutambua makusudi ya moyo wake. Unaona sasa sifa za neno la Mungu, kwamba neno la Mungu sio kitu cha kawaida, ni kitu ambacho kina uhai ndani yake, ni kitu ambacho kinafanya kazi. Hebu ngoja nikupe mfano labda unaweza ukanielewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu jaribu kuimagine kama una mbegu ama punje ya muhindi, si ndio? Mle ndani kiukweli kabisa mle ndani kuna majani ya kijani, si ndio? Mle ndani kuna mizizi, si ndio? Mle ndani kuna shina. Mle ndani kuna uhai ambao unaweza ukaleta uzalishaji wa mbegu nyingi zaidi ya punje moja hiyo, au tukapata hata magunia na magunia. Yaani punje moja hiyo tukipanda, tukaivuna, tukachukua zile punje zilizotokana hiyo punje tukapanda, tukavuna, tukapanda zote, mwisho wa siku tutapata debe, tutapata magunia na tutapata tani na tani za mahindi kutokana na punje moja. Kumbe ndani ya punje moja kuna uhai. Ndani ya punje moja kuna mashina ya mahindi ambayo tunaweza tukalisha hata mifugo mingi. Kuna mizizi. Kuna vitu ambavyo vimo ndani ya hiyo punje, lakini bila hiyo punje kuingia kwenye process hatuwezi kuviona hivyo vitu. Tutaiona punje kama punje. Ndivyo ilivyo na neno la Mungu. Tumeambiwa neno la Mungu lina uhai, neno la Mungu lina nguvu, neno la Mungu lina uwezo wa kukata kuliko upanga ukatao kuwili. Neno la Mungu lina uwezo wa kuchoma kiasi cha kuzigawanya nafsi na roho. Neno la Mungu lina uwezo wa kutambua mawazo yako, mawazo yangu. Neno la Mungu lina uwezo wa kutambua. Ndio maana watu wengi wamejikwaa, mtu nakuta anaingia kwenye ibada, anakutana na mwalimu ama mwinjilisi au mhubiri, anakutana naye, anafundisha vitu ambavyo ni kama alikuwa karibu na yeye, ni kama anamfahamu, au basi kama amfahamu, huenda kuna mtu amemwelezea huyo mhubiri habari zake. Kumbe tunakuja kutambua kwamba neno la Mungu lenyewe lina uwezo wa kutambua mawazo. Tena Biblia inatuambia ule mstari unaofuata, mstari wa 13 kwamba hakuna kitu kilichofichika mbele ya neno la Mungu. Kila kitu kiko wazi mbele za neno la Mungu. Neno la Mungu lina uwezo wa kutambua mawazo yangu, neno la Mungu lina uwezo wa kutambua mawazo yako. Sasa ili neno la Mungu ili tuweze kuona hii nguvu iliyomo ndani yake, ili tuweze kuona huu uwezo uliomo ndani yake, tuweze kuona huu hai unaozungumziwa ndani ya neno la Mungu, ili tuweze kuiona uwezo wa neno la Mungu, ni lazima ili neno la Mungu liingie kwenye process. Na process sasa ni pale mtu anapoliamini lile neno linaingia ndani yake, ndipo sasa tunaanza kuona matunda ya kile kitu, matokeo ya kile kitu ambacho umeamini, kile ambacho neno la Mungu linazungumzia. Maana nyuma ya hicho kitu kuna nguvu, nyuma ya hicho kitu kuna moto. Maana neno linasema linachoma kuzigawanya nafsi na roho. Nyuma hilo neno, imani ya hiyo neno liloliamini, kuna Biblia inasema kwamba kuna ufahamu. Maana neno la Mungu mahali fulani Bwana Yesu akawaambia wanafunzi wake kwamba maneno hayo nawaambia ni roho, ni uzima tena ni roho. Kumbe neno ni roho.
Ndio maana kuna mtu mmoja Bwana Yesu asifiwe sana. Nishawahi kukutana naye akasema, bwana nyie walokole bwana mnatudanganya. Neno tu, maneno tu yenyewe yanaweza kuponyesha mtu. Toka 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 inaweza kuponyesha mtu. Yeye anaamini kwenye habari za madawa ya hospitalini, anaamini kwa habari za vitu ambavyo vinaonekana vinashikika, lakini hajui kama neno la Mungu lina nguvu. Neno la Mungu, ndani ya neno la Mungu kuna uzima. Anasema mimi ndimi njia, kweli na uzima. Huyu Yesu anasema kwamba hapo mwanzo kulikuwepo na neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa ni Mungu. Unaona, kumbe neno lenyewe ni Mungu. Na yeye Mungu ni nani? Anasema kwamba naye neno akachukua mwili akakaa kwetu. Kumbe neno la Mungu hii tunayoona Biblia tunayoisoma au maandiko matakatifu ni Mungu mwenyewe. Ili sasa tuweze kuona matokeo yake ni pale ambapo tunapoliamini lile neno, ndipo tunaanza kuona uhai wa lile neno. Tunapoanza kuliamini na kulitendea kazi, maana imani pasipo matendo imekufa. Mpaka ile imani sasa izae. Na mwanzo wa vitu vyote, chimbuko la vitu vyote ni neno la Mungu. Ukitaka kuwa muombaji, maana tunaomba sawasawa na maandiko matakatifu. Mungu anasema mimi nalitazama neno langu ili nipate kulitimiza. Neno lake halitamrudia bure. Maana yake ameahidi kwamba wale tutakapochukua sasa na kuliamini na kuliingiza kwenye matendo neno lake, ndipo unapoona nguvu ya Mungu ikifanya kazi. Anasema hilo neno halitakuwa bure, halitamrudia bure, bali litatimiza mapenzi yake. Sasa ndipo unapoanza kuona nguvu ya Mungu. Kwa hiyo hata muombaji ni lazima aombe sawasawa na vile Mungu amesema na sawasawa na vile Mungu ameahidi. Kwa hiyo hata muombaji lazima awe na ufahamu juu ya neno la Mungu. Imani, Biblia inasema kwamba imani chanzo chake ni kusikia na kusikia huja kwa neno la Kristo. Unaona sasa, kumbe hata imani yenyewe chanzo chake ni neno la Mungu. Maombi yenyewe chanzo chake lazima iwe lijengwa katika misingi ya neno la Mungu. Nguvu ya Roho Mtakatifu, nasema neno la Mungu lina nguvu. Nguvu inayozungumziwa hapa sio nguvu ya kubeba magogo ama nguvu ya kubeba mizigo. Nguvu inayozungumziwa hapa ni nguvu ya utendaji. Utendaji wa Mungu katika maisha ya mwanadamu. Biblia inasema mahali pengine katika kitabu cha Efeso kwamba neno la Mungu ni upanga wa Roho. Ile Waefeso 6. Neno la Mungu ni upanga wa Roho Mtakatifu. Kumbe Roho Mtakatifu anafanya kazi kwa kutumia neno la Mungu. Neno la Mungu linapotajwa ndipo na nguvu ya Roho Mtakatifu inakuwa nyuma yake kutimiza kile ambacho kimekusudiwa ama kimeahidiwa na Mungu katika jambo hilo. Kumbe neno la Mungu ni upanga wa Roho. Ndio maana Biblia inatuambia kwamba neno la Mungu lina uwezo wa kukata kuliko upanga ukatao kuwili. Neno la Mungu lina nguvu. Neno la Mungu lenyewe lina mamlaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ndivyo ilivyo. Ukiliamini neno la Mungu utaiona nguvu iliyomo ndani yake. Hakuna namna yoyote ambayo tunaweza kujiepusha na neno la Mungu ili tuweze kuwa ni watu ambao tunaaminiwa na Mungu. Biblia inasema kwamba hata mrithi. Hebu tusome hiyo andiko. Andiko hilo linasema hivi. Wagalatia sura 4 mstari ule wa 10 nasema, lakini nasema ya kuwa mrithi wakati wote awapo mtoto hana tofauti na mtumwa, ingawa ni bwana wa yote. Unaona? Kumbe sisi ni warithi wa asili za Bwana. Sisi ndio warithi wa ufalme wa Mungu. Mungu maandiko anasema kwamba ametubariki kwa baraka zote katika ulimwengu wa roho, maana alikuja kwa ajili yetu. Sasa anasema tuwapo watoto, ikiwa hatumfahamu vizuri, basi sisi tutabaki kuwa kama watu ambao bado ni watumwa. Yaani ni kama vile Biblia inasema kwamba unapokuwa mtoto, maana yake ni mchanga wa kiroho, mtu asiyekuwa na ufahamu wa kimungu. Biblia inamuita ni mtoto katika mambo ya kiroho. Anasema mtu awapo mrithi, awapo mtoto, bado hana tofauti na mtumwa, hauna tofauti na mpagani, kwa sababu kuna vitu ambavyo Mungu hawezi kukuamini, kukabidhi, kuvisimamia mpaka ifikie wakati wa revo ya ufahamu ambao Mungu atakuamini. Na Mungu anamtumia mtu kulingana na ufahamu wake. Ndio maana katika mitume, mtume aliyefanya kazi kubwa kuliko mitume wengine ni Paulo. Naona hata nyaraka nyingi za Agano Jipya ameandika Paulo. Paulo alifanya kazi ya Mungu kwa sababu huyu alikuwa ni msomi, ni mtu ambaye alikuwa amesoma mambo ya sheria, ni mtu alikuwa na ufahamu. Kwa hiyo Biblia inatuambia kabisa, inaweka wazi kwamba mtu awapo hana ufahamu juu ya jambo fulani, si rahisi kuaminiwa na kukabidhiwa. Mpaka atakapoelewa sasa ndipo anapokabidhiwa hicho kitu kukisimamia. Kwa hiyo na sisi tukiwa wachanga katika habari za ufalme wa Mungu, Mungu hawezi kutuamini. Lazima tujitahidi ili tuwe na ufahamu juu ya habari za Mungu, tuwe na ufahamu wa kutosha ili tuweze sasa kujua namna ya kusimamia ufalme wa Mungu na yale yote baraka zote zile ambazo tunakabidhiwa. Bwana Yesu asifiwe sana, mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana Bwana Yesu analalamika. Mungu analalamika anasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa nini? Kwa kukosa maarifa. Ile Hosea 4:6 anasema wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Tena anasema hivi. Anasema ile Hosea 4:6 anasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Kwa kuwa wewe umeyakataa maarifa, mimi nami nitakukataa wewe usiwe kuhani kwangu. Usiwe kuhani kwangu mimi. Kwa kuwa umeisahau sheria ya Mungu wako, mimi nami nitawasahau watoto wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbe Mungu anataka tumfahamu vizuri. Anataka tuifahamu sheria yake vizuri. Anasema kwa sababu umeyakataa maarifa, kwa sababu hutaki kujielimisha kumfahamu Mungu vizuri, anasema mimi nami nitakukataa usiwe mwakilishi wangu, nitakukataa usiwe kuhani kwangu, kwa sababu umekataa maarifa. Kwa sababu umekataa maarifa. Unajua Biblia inasema kwamba kipofu hawezi kumuongoza kipofu, kwa sababu wote watatumbukia kwenye shimo. Sasa ikiwa wewe hauna ufahamu, unawezeje kuongoza wale watu ambao wanahitaji kuongozwa katika njia sahihi? Kwa hiyo Mungu anahitaji tuwe na ufahamu. Kuna mahali fulani Paulo anamwambia Timotheo, haya mambo nayokueleza wakabidhi watu walio waaminifu, watu wenye ufahamu ambao watayatunza na kuwaridhisha watu wengine. Unajua sisi tunasaidia. Hakuna mtu ambaye anaweza kumuona Mungu bila kusaidiwa na mtu mwingine. Lazima awepo. Hata huyu Paulo tunayemsema alikuwa na mwalimu wake ambaye alikaa chini ya sheria akamuongoza, akamfundisha. Na mwisho wa siku sasa akasimama. Unajua mambo ya ufalme wa Mungu ni kupokezana kijiti. Lazima watu waandaliwe wawe na ufahamu wa kumjua Mungu. Sasa ikiwa wewe hutaki kumfahamu Mungu na unahitaji wa kumtumikia Mungu, kwa kweli ni vitu ambavyo nafikiri unakuwa kuna mahali unapungukiwa. Ili uweze kumtumikia Mungu ni lazima umfahamu Mungu vizuri. Lazima umfahamu Mungu vizuri. Na ili kumfahamu Mungu vizuri lazima ufahamu neno lake. Mungu anajieleza yeye mwenyewe kupitia neno lake. Tunamfahamu Mungu kupitia maandiko matakatifu, kwa sababu maandiko matakatifu yanamfunua Mungu jinsi alivyo. Haya maandiko matakatifu ndiyo katiba, ndiyo mwongozo wa utawala wa ufalme wa Mungu. Kwa hiyo ili kujua neno la Mungu lazima uwe na bidii ya kusoma maandiko matakatifu. Lazima uwe na bidii ya kutafakari neno la Mungu. Lazima uwe na bidii ya